Karibu kwenye podcast ya Dr. Chris Mauki, mwana saikolojia, mshauri na mwalimu katika masuala ya mahusiano, familia, malezi pamoja na maendeleo binafsi. Hapa utajifunza kuhusu malezi sahihi yatakayoboresha maisha ya familia yako, mbinu zitakazoenda kuimarisha mahusiano yako pamoja na maarifa na ujuzi utakao kujenga kiakili na kukufanya ufikie mafanikio yako binafsi. Karibu uungane nasi katika safari ya mabadiliko na maendeleo.
Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki, na leo naomba nizungumze na wanafamilia, wanandoa ambao wana watoto ambao tunawaita wazazi. Sio afya na sio jambo la afya kindoa, kifamilia na kimalezi, pale ambapo unampinga au kumkosoa au kumjibu au kumzuia mwenza wako anapomwadhibu au kumuonya mtoto kwenye kitu fulani. Sio jambo la afya, sio jambo la afya kindoa, sio jambo la afya kifamilia na sio jambo la afya kimalezi. Watoto hawatakiwi kuona kwamba ninyi wawili mko undivided, mna mgawanyiko, hamna msimamo mmoja kwenye suala la malezi juu yao. Unapofanya hivyo, unawafanya watoto kuchukua nafasi moja au upande mmoja, kwa sababu wanaona kwamba mzazi A anatupenda, mzazi B anatuchukia. Usione kwamba mzazi mwenzako yeye ni mharibifu wa kimalezi alafu wewe ndio unajua sana. Mara nyingi ushauri wangu umekuwa kama ukiona mwenzako amekosea, ruhusu lipite mbele ya watoto, alafu mkapate mazungumzo faragha ninyi kama wazazi, kumrekebisha, kumsahihisha, kumwelewesha, kumfundisha ili isilete shida. Lakini msifanye hivyo mbele ya watoto wenu, kwa sababu ina uwezo wa kuwafanya watoto waka take sides, lakini inampunguzia confidence ya kimalezi yule mzazi mwenzako. Bahati mbaya sana, na shawishika kusema linafanywa sana na wamama, wanawake, wake zetu dhidi ya wababa kwa watoto wao. Limeleta madhara na bahati mbaya limewaharibu watoto badala ya kuwajenga. Usifanye jambo hilo. Naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni Daily Talk.
Asante kwa kusikiliza podcast ya Dr. Chris Mauki. Bila shaka umejifunza na kuhamasika. Sasa ni nafasi yako kuyatumia maarifa haya kuboresha maisha yako. Endelea kufuatilia vipindi vijavyo kwa ushauri na mafunzo zaidi. Kumbuka, mabadiliko yanaanza na wewe, kwa hatua moja tu, na kufurahi ni maamuzi yako. Usikose.